Sasa hapa leo game ya Azam na Yanga tunaiangalia kwa utofauti kidogo na ndugu zangu wachambuzi nitawashirikisha ili tuweze kuchambua na
Na ndugu zako pia watangazaji.
wote tukianza na eneo la scoring zone, yani eneo la ufungaji, tuangalie kwa Yanga na Azam. Ukiangalia hapa katika eneo la ufungaji, upande wa kulia wa Azam umezalisha magoli 7, wakati upande wa kulia wa Yanga umezalisha magoli 6. Katika yale magoli 31 ya Yanga, magoli 6 upande wa kulia, ambako huku tunamkuta Morocco, tunamkuta Nkane na nani mwingine na Juma.
Juma.
Lakini katikati ya uwanja Azam wamezalisha magoli 7. Hapo wakina Mudathiri, tunaangalia wakina Ken Mguna na viungo wengine.
Ken Mguna.
Wakati katikati kwa Yanga wamezalisha goli 14. Wakina Faisal, wakina AUCHO na wengine wote ambao mara nyingi wanakuwa wanacheza katikati. Lakini upande wa kushoto wa Azam umezalisha goli 8, wakati upande wa kulia wa Yanga, ya upande wa kushoto wa Yanga goli 11.
Upande wa kushoto sawa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa tunaona Azam wako average. Upande kushoto wanazalisha magoli, katikati na kulia, lakini Yanga katikati wako on fire na kushoto.
Na kushoto. Yaani katikati na kushoto ndo wako vizuri kuliko kulia.
Ya, kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo Yanga wananufaika na eneo lao la katikati.
Nadhani kushoto kwa Yanga kumekuwa active baada ya Saido kuwa anacheza upande ule. Tangu alivyoumia Yakuba upande ule wa kushoto alivyokuja kuchukua Saido, ndio mtu ambaye pia amekuwa yuko kwenye fomu nzuri sana kwa wakati huu.
Yeah.
Na of course siwezi kusema kwamba left back Yanga amecheza Kibwana, amecheza Yasin, amecheza Bryson, amecheza Faridi.
Faridi
Faridi anaweza akawa labda na assist moja au mbili kutokea katika eneo lile, si ndio? Lakini Saido assist pamoja na goals contribution yake nadhani ndo zimepelekea katika hizo namba za goli 7 kutokea upande wa kushoto.
goli 11.
Goli 11.
Goli 11 upande wa kushoto.
Yeah.
Yeah.
Sahihi.
Kwa hiyo mpaka sasa na Yanga leo wanamkosa AUCHO na Faisal ambao nao pia wamekuwa na contribution kubwa eneo la katikati. Kwa hiyo inaweza ikafanya game ikawa tofauti kidogo.
Si kulikuwa na pia 50, nadhani pia wako na wachezaji ambao ni 50-50 kucheza mchezo.
Kama
Bangala I think.
nao naye pia ambaye sometime katikati, sometime okay.
Bangala ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni 50-50 kwenye kucheza mchezo, kwa sijajua.
Na Faridi naye anatokea kushoto ambapo pia conceded goal zone. Ukiangalia kwa upande wa kulia wa Azam wameruhusu goli 6. Upande wa kulia wa Azam goli 6 zimepitia upande ule, wakati
Upande wa kulia. Kulia anakaa nani?
Wale wanabadilika, kuna muda wa Dada, kuna muda Lusajo na kuna hata kuna kipindi Sospita pia ambaye ni kiungo ametumika kwenye hilo eneo, yeah.
Wadada Lusajo Banyana goli 6, lakini kwa upande wa Yanga upande wa kulia kwa Juma wameruhusu goli 2 tu katika goli 4 walizofungwa Yanga. Lakini eneo la katikati la Azam upande wa ulinzi wameruhusu goli 5, wakati Yanga wameruhusu goli 1, na upande wa kushoto wa Azam kwenye ulinzi wameruhusu goli 5, wakati Yanga wameruhusu goli 1. Hii inatupa picha kwamba pia maeneo yote Azam wanaweza wakaruhusu magoli sababu 5 5 6. Yanga wamekuwa solid sana katika eneo la defense, na hii ndio inafanya mpaka sasa wawe na magoli machache sana ya kufungwa, magoli 4 tu katika ligi. Lakini sasa tuangalie, ukiangalia takwimu nzima sasa za ufungaji katika eneo la ndani ya boksi, tunaongea eneo la 18 yadi ile, Azam wamefunga magoli 16 wakati Yanga wamefunga magoli 26.
Okay.
Nje ya boksi, nje ya 18 ya Azam wamefunga magoli 6, wakati Yanga wamefunga magoli 5. Walio magoli yaliyofungwa kwa mguu wa kulia, Azam wamefunga magoli 14, Yanga kufunga magoli 18, wakati eneo la mguu wa kushoto Yanga wamefunga, Azam wamefunga magoli 3 kwa mguu wa kushoto, wakati Yanga kufunga magoli 8 kwa mguu wa kushoto. Lakini magoli ya vichwa heda, Azam wamefunga magoli 5, Yanga wamefunga magoli 5. Lakini penalty zile ambazo Zaka za kazi huwa anazililia kweli kweli, mpaka sasa hawana penalty waliofunga Azam FC. Alikosa moja na nini nadhani Lusajo eh?
Lusajo Mwaikenda alikosa penalty dhidi ya Geita.
Ya, wakati Azam Yanga wakifunga penati tatu. Magoli ya kujifunga, Azam wamenufaika kwa goli moja, wakati Yanga wakinufaika kwa magoli mawili. Sasa tunakuja kwenye upande wa kona. Ukiangalia kona zilizopatikana zote, Yanga walipata jumla ya kona 97 mpaka mzunguko wa 18, lakini walifunga goli moja, wakati Azam hawajafunga goli lolote la kona na akiwa wamepiga kona 66.
Kuna kitu nataka nijiulize hapo. Kwanza nitakurudisha nyuma kidogo kwenye defense ambako ulikuwa umezungumzia kwamba upande wa kulia wa Azam umeruhusu magoli takriban 6.
6.
Nadhani ndio sababu kwa nini moja kati ya maeneo ambayo Azam wanataka kushughulikia ni right back. Kwa sababu mpaka anacheza Lusajo Mwaikenda kwenye right back. Mwaikenda ni center back, lakini anacheza kwenye right back kutokana na shida ambazo amekuwa nazo. Hamahama nadhani ameshindwa kucope, sijui labda ameshindwa kukopa au ameshindwa kudeliver kile ambacho watu walikuwa wanakitaraji. Lakini pia kule ni sehemu ambako anacheza ni Wadada, si ndio?
Wadada.
Yeah.
Nilikuwa nazungumza last time hapa kwamba miongoni mwa maeneo ambayo Azam walikuwa wanategemea sana ni zile fullback zao, Wadada pamoja na Kangwa, lakini hawako tena katika ule ubora wao ambao kila mmoja alikuwa anaufahamu. Unfortunately watu wengi walibeza sana hiyo kauli. Na nikasema moja kati ya maeneo ambayo yanaruhusu yani yanashipi ni magoli ni kutokea katika hayo maeneo, na ndio sababu kuna muda mwingine unamkuta Edo Manyama anacheza, anapata nafasi. Misimu miwili nyuma kusingekuwa na fullback yoyote ambaye angeweza kuingia katika zile nafasi, lakini sasa hivi kirahisi Mwaikenda anacheza, Edo Manyama wanaona kuna umuhimu wa kubadilishana nao kucheza na kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna namna ambayo Azam wanatakiwa washughulikie matatizo hayo, na pengine sijui wao mpango wao ukoje, lakini wanaweza wakaamua kuanza kuangalia namna ya kubadilisha, kwa sababu moja kati ya sehemu ambazo zinaendelea kwa cost ni hizo, na bado zinaendelea kushikiliwa zinaendelea kushikilia nafasi ya wachezaji wa kigeni ambao wangeweza kuongeza kwenye nafasi nyingine, au wanaweza wakaleta wengine waliokuwa kwenye ubora zaidi yao kwa sasa. Lakini hapo hapo umetoka kutoa takwimu nyingine kuhusiana na swala la corners. Umeona Yanga amepiga kona almost 90 na 97.
67.
Katika kona 97 imepatikana goli moja tu.
Goli moja.
Na katika hilo goli moja nadhani ndio limepatikana hapo juzi tu dhidi ya KMC.
Ya KMC mechi ya mwisho.
Yes, kona ambayo alipiga Chico Ushindi akafunga Shaban Juma. Inakurudisha kwenye swali kwamba hakuna wafungaji wazuri wa aerial balls Yanga, au hakuna wapigaji wazuri wa hizo set pieces. Hicho ndio kitu ambacho tunapaswa kujiuliza. Basi kwa sababu hapo maswali ni mawili. Aidha hauna wapigaji wazuri au hauna wamaliziaji wazuri wa hiyo mipira.
Na hayo maswali yanaenda sehemu zote mbili.
Nobu, hiyo kesi ya nchi hii.
Oh, unajua kwa nini nasema hivyo Edo? Nitakurudisha last season. Last season wakati upo Carlinhos, Lamine Moro kafunga, Bakari Nondo Mwamnyeto ndio alikuwa magoli yake hayo, kwa sababu alifunga almost mara tatu kwa mipira ya kona ambayo alikuwa anapigwa na Carlinhos.
Mwamnyeto kafunga goli la kwanza alifunga dhidi ya Mtibwa nakumbuka.
Na kwa nini siku hizi Mwamnyeto afungi hivyo? Dhidi ya Mtibwa alifunga Lamine Moro. Then Mbeya City hapa, I think Mbeya City sijui, Mbeya City Lamine Moro tena alikuja akapiga heda.
Yeah.
Akaja nani Bakari Mwamnyeto almost mara mbili. Walipata almost goli 4 mpaka 5 za corners.
Kwa hiyo tatizo la nchi nzima ni delivery ya kona.
Kwa nazungumzia kwa Yanga pia of course.
No,
Sababu hata Azam naye kona 66
Ana.
kwa sababu ukienda kwenye hizo takwimu wewe unaizungumzia Yanga, lakini nina uhakika nchi nzima
hajafunga goli hata moja.
Of course Edo.
Mimi nakubaliana na hilo.
except labda last season Edward alikuwa anafunga akiwa na Mungu. Charles Manyama alifunga hata kona, alifunga kwa headers.
Corners hizi ya. Sasa mimi naamini bado ndio sasa hivi Edo mimi nikisema okay, nitajie dead ball specialist Tanzania ni nani? Saido anaweza akakupigia kona 6 na zote usielewe zitafika wapi.
Hata sio kona, hata faulo, hata faulo.
Hata faulo zenyewe.